Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nasi sote. Amina. Tunashukuru Mungu wetu ambaye anaendelea kutujenga, kutufahamisha, kutufundisha. Hata na mimi katika kila somo niko ninapata sehemu yangu. Mnajua sisi sote tulizaliwa katika jamaa za asili. Wakati niko ninawaambia ni mama yangu mwenye alitia mambo ya boga katika moyo wangu, ni shangazi yangu mwenye alinitia mambo ya boga katika moyo wangu. Nakumbuka kwetu kulikuwa kilalo moya ya muto anaita Mususa. Wakati unatoka Nduko huko unavuka. Aloro walikuwa wanatuambia, na niko na mama tuko kusafari, ati tunafika kukilalo habamezake mate. Sasa tunafika mara moja unajikuta mate inaanje mkinywa, ni kilalo mrefu. Aloro wanasema utambuke bila kumeza mate. Ndio mnamaliza kutambuka kilalo, kila mtu sasa anafika pale mara moja boga bunaanje. Hiyo Mungu nisemeze mate, nisemeze mate. Mnapomaliza unasema ah. Sasa mtu anajiuliza vinakuwaka namna gani? Alors unakuta ni sisi wenyewe tumepanda na tumewekewa vitu ambavyo hatujui vilitoka wapi. Alors viko ndani ya imani yetu, ya sadiki zetu, lakini si vitu ambavyo viko ndani ya Biblia. Alafu wakati tunajifunza sasa kumjua Mungu wa kweli, msishangae kukuta vijana wetu wanaweza kwenda kudawa za kujichanjisha, ni problema ya boga. Alors unajikuta watu wanasema autodefense, autodefense. Me ukimuuliza hakuna Mungu, me tumekamatana na vitu ambavyo unakuta wakikuuliza mwenye alivitengenezaka ni nani, mwenye anatuambia vile vitu nzo vitatuchunga ni nani. Pastor mwingine alikuwa anasema, nasema nyie mko mnasema vile juu mko kule Goma, lakini sie wenye tuko huku Beni na fasi kwenye masasi iko ya kila siku. Wakristo hawawezi kukua ndani ya muji na ndani ya nyumba kama hawako madawa, nafasi zile madawa. Unakuta watu wanakuwa tu ni Wakristo, lakini na wako wanatafuta msaada katika vitu vingine. Hivi tunakamata Kumbukumbu la Torati sura 5, tunaandika kwanza matekste tatu ambazo tunasoma kwa mfululizo. Kumbukumbu la Torati sura 5 verse ya 7 mpaka verse ya 9. Kumbukumbu la Torati sura 5 verse ya 7 mpaka verse ya 9. Kumbukumbu la Torati sura 6 verse ya kwanza mpaka verse ya 5. Nasema Kumbukumbu la Torati sura 5 verse ya 7 mpaka 9, chapitre ya 6 verse ya kwanza mpaka 5, na Kumbukumbu la Torati sura 18 verse ya 9 mpaka 14. Lord, tutasoma mashairi mengine na tuko katika maelezo ya somo. Somo letu linasema kuachana na miungu ya asili na kujenga sasa Mazabahu ya Bwana kwa ajili ya jamaa zetu. Kuachana na miungu ya asili, kuachana na miungu ya asili na kujenga Mazabahu ya Bwana kwa ajili ya jamaa zetu. Hii ndiyo somo ya leo. Kuachana na miungu ya asili na kujenga Mazabahu ya Bwana kwa ajili ya jamaa zetu.
Alors tunaanza kufanya usomi. Kumbukumbu la Torati sura 5 verse ya 7 mpaka 9 inasema hivi: Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote juu ya mbingu au chini duniani au ndani ya maji chini ya nchi. Usijiiname mbele yao wala kuzitumikia, maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza uovu wa baba juu ya wana hata juu ya kizazi cha tatu na kizazi cha nne ya wale wanaonichukia. Chapitre ya 6 verse ya kwanza. Basi hii ni sheria na amri na hukumu Bwana Mungu wenu alizoamuru mufundishwe, ili mupate kuzifanya katika nchi mahali munapovuka kuirithi, ili uogope Bwana Mungu wako kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na wana wako na wana wa wana wako siku zote za maisha yako, na siku zako ziongezwe. Sikia basi, ye Israeli, na uangalie kufanya iwe vema kwako, na mupate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi inayojaa maziwa na asali. Sikia, e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Penda Bwana Mungu wako na moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na nguvu yako yote. Na maneno haya ninayokuagiza leo yatakuwa katika moyo wako. Kumbukumbu la Torati sura 18 verse ya 9 mpaka verse ya 14. Uganga na uchawi zinakatazwa. Wakati utakapokwisha kuingia katika nchi Bwana Mungu wako anayokupa, usijifundishe kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane katikati yako mmoja anayepitisha mwana wake au binti yake katikati ya moto, anayetumia maaguzi, anayetenda ubashiri, wala anayefanya tenda uganga, muganga, wale nzo waganga wa asili, wala mchawi, wenye wanachanja watu, wala mpendezi. Wapendezi ni wale wenye wanaembaemba hinyimbo na wako wanapitisha pitisha kumutu vitu viyonga, vinguo, vitu vya kuogopesha, wala mtu anayepandisha pepo, wale wenye wanaita wenye walishaka kufa, wala mchawi, wala mtu anayesema na wafu, kusema mwenye anaweza kukuitia sokulu yako au wenye walishaka kufa. Kwa maana mtu yeyote anayefanya maneno haya ni chukizo kwa Bwana. Na kwa sababu ya machukizo ya haya Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu Pamoja na Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayowariti utawasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na wanaotumia uaguzi. Uaguzi ni kusema kwa maneno yenye haiyafika au yenye haujue au yenye yako juu ya mwingine, unamwambia vyo naye anastuka nakosa kama ulivijua namna gani. Lakini wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kwa kutenda hivi. Haleluya. Nasema somo letu linasema kuachana na miungu ya asili na kujenga mazabahu ya Bwana kwa ajili ya jamaa zetu. Kitu cha kwanza ambacho nitawaambia au Mungu anataka tujue ni kwamba katika miungu ya asili ya mataifa, mataifa yote na jamaa zote, baada ya kufukuzwa kutoka katika shamba la Edene, watu walipoondoshwa katika shamba la Edene, kwenye Biblia inasema Mungu alikuwa anatembelea Adamu na Hawa hata magharibi, wanazungumza. Ndio maana maandiko yanasema ilipokuwa magharibi, Mungu alifika katika shamba, aloro akauliza, Adamu uko wapi? Donc, sauti ya Mungu kwa kila mtu mwenye anaenda kwa miungu nje yake ni kusema pale kwenye uko, uko wapi? Mwenye unasikiliza ni nani? Mwenye unazungumuza naye kwa probleme yako ni nani? Uko wapi? Waimbaji wa maimba, watu wameacha kanisa, wanaenda katika vyumba vidogo vidogo. Uko wapi? Katika shida yako ulienda wapi? Ni kwenye Saulo alikimbia wakati vita inapamba katika taifa lake. Uko wapi? Alors, tumemwacha Mungu na kuenda nje ya imani sababu ya magumu. Alafu vitu vyenye tumeenda fanya kule na vyenye wanatufanyia, vyenye sisi wenyewe tunajiangaje kuingia, tunafanya yenye wanaita mapatano mengine, alliance avec les dieux, les faux dieux. Tunafanya maagano, maagano ya asili, maagano na watu wasiomjua Mungu. Aloro kunakuwa mara moja shida, kwa sababu maneno tunayoyasema kule kwa kutafuta msaada yanakuwa maagano yanayotoka ndani ya vinywa vyetu, tukisadikishwa kwa vitu visivyo kweli. Tunapoviamini na kuvisadiki, aloro tunafanya maagano, na yale maagano tunaifanyia yenye wanaita ibada, ibada ya wafu, ibada kwa wachawi. Alors vyote vyenye tunafanya kule ndiyo yenye wanaita ibada kwa miungu. Kunakuwa sadaka zenye tunatoa kule, kunakuwa maagano zenye tunakamata kule. Alors yale maagano na sadaka yanatufunga katika ulimwengu wa giza. Tunakuwa mara moja tumekuwa watu bakule kwa sababu tumefanya maagano na tumetoa pia hata masadaka za masakrifisi, masadaka Za kujitolea ili tukue kule. Alors vyote vyenye banatuomba kule tunakuwa tumejifunga, na vyenye wanafanya juu yetu vinakuwa vimekuwa alama juu yao. Ginzi wanapatiaka mwenye amelunga pete ili imuoneshe ya kwamba amekuwa bibi wa. Alors unasikia Biblia inasema mulienda mukafanya, français mimi naifurahiaka, vous vous êtes prostitués avec les dieux. Ni prostitution. Kiswahili inasema mumefanya ukahaba na miungu. Donge miungu imeba kubarangura. Kubarangura nzo kusema nini? Imebanunua. Ndiyo. Na ninyi mumegeuka kuwa babibi ya kule kwa sababu mumeziuzisha na kufanya mapatano pamoja nao. Ndio maana utasikia vitu vyenye tunakula kule, tunabeba, tunajifungia ako. Alors vile vyote vinaonesha ya kwamba wewe ulishakaenda fasi fulani. Alors tunatosha hiyo vitu vyenye tunavala, ndio yenye tunaita eshungisa. Ndiyo, tunatosha hiyo vitu vyenye tunabeba, tunaficha kwa uficho kwa sababu ni maagano. Tunakuwa pia sasa na vyenye vimeingia ndani ya damu. Sasa unachanjiwa, damu inatoka, wanatia hohe dawa. Habakuchanjake bila kutia muile damu kitu. Alors vinakuwa sasa vimekuunganisha na ule ulimwengu. Alors musikie vyenye vinatokea kwa njia ile. Kitu cha kwanza chenye tunapata ni kuharibu akili na mafikiri yetu kimatendo. Donge akili zinaharibika na matendo yetu yanageuka kutoka kwa Mungu, yanageukia sasa mwenye tuliamini na mwenye tulisadiki. Hata ni vya mubaya. Ginzi nilibambia ya kwamba mwimbaji wetu mmoja mbele aimbe hana haya kwenda kutia kinywa kwa shimo la wese ili aaspire akokote hewa ya mchafu ya mavi. Alors anakuya simama kwenye mazabahu na anajua ya kwamba hataweza kuimba kama haya anje muwese. Mnanifuata? Tulidelivre kijana mmoja kwa parosi yetu ya Bulumbi, anasema tendo la ndoa yenye balimulazimisha kusudi aanje kuingia katika ulimwengu, walitandika kwenye wese. Alors bakatia bakafanya ile tendo ndani ya wese. Alors utakuta vikartasi mingi na maakte zenye watu wanafanya wanavifanya mugiza, mumai, muvitu vya mubaya, vikionesha ya kwamba huu ni ulimwengu wa giza kabisa. Alors bakikuomba hata utoe mama yako, utoe mtoto, utoe kuku. Niliona mwingine anasema kwenye alienda mwenye alimulomba kuku alikata kichwa cha kuku na meno yake. Njo yenye inaua kuku yenye banamuomba. Donge unakuta ni mapratike njo yenye tunaita ibada kwa miungu. Alors kila mtu wanamfanyisha vyenye banataka kule, kwa sababu umeingia katika maagano na miungu. Alors kitu cha pili nimesema akili. Kitu cha pili, kunatoka magonjwa mabaya. Donge nzo source ya magonjwa, magonjwa ambayo yanatokana na hasira ya Mungu, kwa sababu mulimwacha, alors mukaenda tafuta maagano nje ya Mungu. Alors kunatoka magonjwa mabaya sana. Mkiona katika asili Magonjwa mengi yanayokuwa katika jamaa sawa waenda mazimu ni magonjwa yanayotokana na kuabudu sanamu. Magonjwa ya vifafa yanatokana na kuabudu sanamu. Magonjwa ya kupoteza akili, na unakuta mtu anakuwa kimaumau, unajiuliza ni nini huyu mtoto ikwako nini? Nilibambia mtoto mwenye aliendaka kumaji, nilibambia ile habari ya msika, anaenda kumaji, anaenda kutana macho mbili, macho yanasema na yeye. Alors anapotoka kule hakusema. Magonjwa ya kukua bubu ni magonjwa yanayotokana na kuabudu miungu. Donge mjue ya kwamba tulipomwacha Mungu na kuabudu na kusikiliza shetani, tuliingia katika ulimwengu ya mtu ambaye anachukia viumbe vya Mungu. Alors kazi yake ni kuharibu watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu, akawafanya wawe watumwa wake, alafu watu wanaishi chini ya utumwa. Alors utasikia mafundisho ya habari njema nasema Roho wa Mungu ni juu yangu, alinituma ili nikuje nifungue waliofungwa. Ndio maana niliwaambia mkikuta watu hawangaike na maisha ya Mungu, hawasome Biblia, hawajali. Alors ni kule kwenye kunatoka pia matendo ya ukaidi, ukali. Unakuta mtu anaua baba yake, mtu anaua mama yake, mtu anafanya vitendo visivyokuwa na heshima kwa wengine, sawa kumwanga damu ya watu. Ukikuta watu wanamwanga damu, watu hawahurumiane, mjue ya kwamba miungu iko nyuma ya wale watu. Donc umwangikaji wa damu kimataifa yenye munaona genocide, ni kujua ni kwamba nyuma ya wale watu kuna pia kuabudu miungu. Donc unakuta mtu anakuwa mkali mjamaa, anakuwa mwenye hana heshima. Nilishangala siku moja, nilistuka, tunasikia Birere asubuhi, watu wanalalamika, wanalalamika. Ngumbe waliingia ndani ya nyumba, walikuta mwanamke, bwana amekimbia, alikuwa ametoka ndani ya nyumba yake na amekata kichwa cha bibi yake. Wakati nilikuwa Manguredjipa, kulikuwa mbaba mmoja alipotoka kwenye ulevi wake akafika kunyumba, anaomba tendo la ndoa kwa bibi yake, anamkatalia, anakamata kisu anamuua. Alors akisha kumuua na ye mwenyewe sasa pombe ilikuwa sawa inamtoka kidogo. Sasa alitambua tu basi watanikamata. Akakamata tena naye kisu akakata kiungo chake cha kizazi yeye mwenyewe. Alors akakimbia. Sasa watu walimunasa, yeye iko nakimbia, damu iko naenda, iko na mwangika, iko na mwangika. Sasa walimunasa, wakakuya constater nyuma yake sasa bibi yake alishamuua. Donc vitendo vibaya vya kuuana katika jamaa, roho ya kutokujali na kutokuogopa kufanya vitendo vibaya ni matokeo ya kuabudu miungu. Donc miungu imeletea watu kuishi kinyume ya mapenzi ya Mungu. Unaona ile esprit ya pombe, ulevi, ulevi. Niliwaambia makabila yetu na katika buhima bwetu kulikuwa lute. Ndiyo? Ile ni alama ya miungu yetu. Njo utakuta watu wengi hata akijenga nyumba, ndiyo, ataleta kumwanga nini? Pombe kwenye naanja kujenga. C'est normal. Ile déjà ni alama ya kuherera, donc kuconsacrer nyumba kwa ulevi. Alors unakuta vitu vingi tunavifanya bila kujua tuko watoto wa. Alors le fait que tulizaliwa déjà na tulishakafungiwa chini ya nguvu za giza, Alors matendo yetu ya kila siku yanafanana mara moja imani na sadiki zenye tuko nazo. Unapojenga ulimwenga nini, hata ikuwe fanta, nani anabambia kwa kujenga? Alors inafaa tutie tumwange pombe au fanta kwenye kuko majengo, eh? Ehe. Angalia mwenzako, ile matendo yako lakini yenye unaikutia kutia kamwayo ilitokaka wapi? Pima kuulizana, muulizane leo nyewe wote, kila mtu aulize mwenzako, ile siku yenyewe ulifanyaka hivi na wewe unawazaka vinatokana na nini? Ehe. Ayo watoto baba ya wakuabudu miungu eh. Vile nzo tuko sema sasa kidogo, ndiyo yenye banamwangaka munini. Unaona sasa mnanianja niuliza maulizo yenye mimi nakosa kama na nyinyi mnatosha vile wapi ma. Tunataka ambiana hivi, mwache turudie kwa verse. Turudie kwa verse yenye tulisoma mara ya kwanza. Ndiyo? Verse ya kwanza ilisema hivi. Chapitre ya kwanza ilisema verse ya 9. Usiiname mbele ya zile sanamu na kuzitumikia, kwa maana mimi Mungu ni Mungu wa wivu, nikipatiliza, frase nasema nikipunir makosa ya wazazi kwa watoto wao, kizazi cha tatu na cha nne cha vizazi au kizazi cha watu wanaonichukia. Sawa? Kuna vitu vyengine vyengi tumevifanya kwa kuigaiga, lakini wakikuuliza maana yake hautajua, kwa sababu tumeona mwingine iko nakifanya na wewe unakifanya. Sasa niliambia watoto yangu na nasema aka kashambre kenye tumejenga hapa, mko mnasema tutafute tuandike nyumba ya kupanga mwenye anapenda kuuzishia ndani. Alors sasa niliwaambia, lakini mjue tutaandika kwa contrat, mwenye ataingia humu asiuzishie mopombe. Alors watoto yangu wakacheka. Sasa walicheka wakasema, unaona hii nyumba yote yenye iko hapa, unaona kuko butiki kwenye hakuna pombe, nani atakuitikia akufungulie mlango kwenye hatauzisha pombe? Nikasema munyumba yangu hawatauzisha pombe. Alors hekacheka. Yenye liacha nina comprendre kenye hii tu ni hitoto ya bosokulu donge nabo tu he sokulu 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 sokulu. Nasema basi utapata si unaona tu nzo biashara ya leo. Walibambiaka nzo biashara ya leo donge inafana sie tuuzishe pombe hata kama hatubukunywake. Sawa? Probleme yetu ni kujua vile vitu vibaya ambavyo tumevizoea na kuviona kama ni kawaida. Katika kitabu ya Isaya sura 5 inasema uovu imekuwa de telle sorte que watu wanataya vitu vya mubaya vitu vizuri. Watu wamefurahia vizuri na wanamefanya kuwa vitu vibaya. Donc maisha imekuwa de telle sorte que hata vitu vibaya tumeviconsidérer kama ni vitu vya kawaida katika maisha yetu ya kila siku. Ndiyo. Alors kutakasa na kujenga mazabahu kwa ajili ya jamaa zetu itaomba sisi tuweze kusimama katika maagizo ya Bwana. Na mjue ni vile vyenyewe nasema, mukitaka muishi siku nyingi na watoto wenu mushike maagizo yangu. Alors kama miaka yetu inapunguka, magonjwa ya kupindukia inaonekana, maisha yetu inakuwa maisha ya vita, kuwana usiku na mchana. Butembo nilishangala mumama mmoja wabandi walifika kuja kuua mtu, lakini sasa baliconstater que ni bibi tu nzo mwenye alicommanditer batu bakuye bauwe bwana yake kusudi abakia na vitu. Ile déjà ma esprit, mkiona roho zenye ziko musie ni zenye zinaonesha ya kwamba tuko watoto ya watu walioabudu sanamu.
Alors matendo ingine tunaifanya na unakuta msika unaoa mweliana mwenye anapofika mwake anaona tu bo mali sasa imekuwa, mimi nawaza oa huu bibi au huu bwana ili sasa nibakie na mali. Haiko problème yake, ni problème ya bosokulu benye iko na damu ya bale batu benye unakuta esprit hapo. Munajua bosokulu na masadaka za miungu ni masadaka zenye watu wa ile teksti ya kusema mtu asipitishe mtoto wake katika moto, ni masadaka za kutolea watu nzo zenye zilikuwa zinafanyika. Mtu anatolea mtoto wake ili akuwe mlozi wa kujulikana, sawa? Alors ni wakati anasema tutire attention, wakati tunakuta uko na mtu lakini ni mlozi, anamaliza quartier, anaua sumu nini, hangaike, c'est normal, ni uadui ambao ulipandiwa ndani ya mioyo yake. Alizama alikuwa habaya bapatia karatasi ya yenye nilisema hii karatasi habaya bapatia, mimi nawaza hatukudistribue hii. Ziko wapi? Ziko kule. Mzilete kesho saa hii, sababu somo déjà tuta finaliser nayo kesho. Okay, hapana, tusikamate saa hii. Alors, ninataka sema mjue ya kwamba sisi ni watoto wa watoto wa watoto wa wenye walifanya miungu. Alors vitu vingine viko ndani ya maisha yetu na mili yetu, si kwa sababu sisi tunapenda pombe au tunakuwa wauaji watenda mabaya, lakini ni punition yenye ingali inafuata kizazi cha tatu cha nne, mpaka Mungu anasema sokulu yako alikuwaka na bohema, alikuwaka natoa masadaka. Alors hautajua kama mtoto yako hakuwe mlevi. Ndio maana mtu aliuliza, namna gani mimi ni Mkristo lakini mtoto wangu sasa anakuwa mlevi, anaenda jichanjisha alors que niko humu. Ebe natokana na nini? Alors que mie niko ndani ya kanisa, iko mtoto wako lakini iko mjukuu, iko mjukuu. Alors anasubiri kizazi cha tatu cha nne cha wale wenye hawakumjua Mungu mbele yako. Alors Mungu angali anafuatilia ile damu yenye sokulu alimwangaka. Alors unakuta kizazi kinapata maproblème kwa sababu wale waliozaliwa kule ni watu wenye waliabudu miungu. Alors, tunapojenga madhabahu tujue ile yote. Tuangalie chapitre ya 7. Kumbukumbu la Torati sura 7. Tunataka kusema tubomoe na kujenga. Tunaanza na Kumbukumbu la Torati sura 7. Maonyo juu ya kufuata miungu mingine. Verse ya kwanza. Wakati Bwana Mungu wako atakapokuleta ndani ya nchi pahali unapokwenda ili kuirithi, na atakapofukuza mataifa mengi mbele yako, Muhiti, Mgirigashi, Muamori, Mkanana, Mperizi na Muhivi na Myebusi, mataifa 7 yaliyo makubwa na yenye uwezo kupita wewe. 2. Na wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utakapopiga halafu, msikie, utawaharibu kabisa. Usifanye mapatano nao wala kuwaonyesha rehema, wala usioane nao. Usimupe mwana wako binti yako, wala usitwae binti yake kwa mwana wako, kwa kuwa atageuza mwana wako mbali asinifuate, ili watumikie miungu mingine. Hivi kasirani ya Bwana itakuwa juu yenu, naye atakuharibu mbio. Lakini mtakapotendea hivi, mtawatendea hivi, Mutavunja vunja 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 mazabahu zao na kubomoa nguzo zao vipande vipande na kukatakata maashera zake buhima zao na kuteketeza kwa moto sanamu zao za kuchongwa. Mwache niseme kwanza kidogo pale. Hizo yenyewe niliwaambia jana. Ukienda oa msichana unamleta kwako, mama, ujue ya kwamba viko na miungu yao. Sawa? Alors unapomuleta ujiulize, eske sasa ule mwenye nimeleta ni wa namna gani? Ndio utakuta kisha fika mwako anakugeukia kasimba ka. Nasema aka kamusika kalifika humu sasa tulikalungisha kalikuonekana sawa kapole. Kanageuka. Unaona sasa kanyoka kamzuri. Basi Mungu wangu, kumbe nilishajiletea kanyoka humu. Na wewe mama, unapokaribisha mkwe yako, mfurahia nakupa nguo na nini, lakini ujue miungu yao imeingia kwenu kwa sababu watoto wanawaunganisha kwa damu. Ndiyo. Alafu ile damu ya agano ya harusi, mambuzi na nini, ni maagano ya miungu mbalimbali, miungu ya huku na ya huku inakutanana. Sawa? Alafu Biblia inasema ninawaonya. Sasa iko nguvu kwa sababu sie wote tuko mataifa. Benye habana miungu ni banani? Niliwaambia ya kwamba sie wote tuko na bohima kwetu hapa, sie wote makabila zote za Kongo, kila jamaa na miungu yao na mihima yao, kila kilima na maashera zao. Ndiyo Mkongo hakuna kilima na jamaa yenye haina bohema, hakuna. Tuko makabila kama mia ngapi? Otade kabila otade. Mena comprendre pourquoi wakati Butembo vita ilikuwaka katikati ya waskari. Waskari walitokaka katika province nyingine. Sasa balifika Butembo balikuwa tu na esprit ya kusema effacer les tableaux. Pale hatukukua hata na bageni. Hakukukua basoda ba inji nyingine. Ilikuwa tu basoda ba Bemba na basoda ba huku. Alors ça Bemba alikuwa anasema effacer, alikuwa anapenda banande vote Butembo vote elimine. Na sita sahau muile vita kufika Bukavu, walikuwa wanafanya kaburi, wanaacha kichwa, watu walikuwa wanabazika na viko hai. Sita sahau. Lakini hakukukua msuda wa inchi. Ilikuwa tu ni basoda ba Kongo abo kwa abo. Mlisha sahau effacer le tableau ya Bemba. Mlisha sahau. Bukavu batu balizikiwa viva kama tulinunua chicho. Watu waliogopaka chicho sababu ilikuwa hotel na baskari kwenye walikuwa bana, unakuta vichwa viko yulu lakini mtu alishetiwa mudongo. Mebenye balifanya ni ba askari ba Kongo contre wenzao. Alors tutakapoanza kuombea pia baskari ya Kongo, tutaambia Mungu kila askari na buhima bwake tunabomola kwa jina la Yesu. Tunatengeneza sasa baskari ambao watakuwa na esprit ya kusema pamoja na Bwana tutafanya maajabu. Hapana pamoja na miungu ya asili yetu. Sawa? Muangalie watoto wetu wanaenda kwa vita na miungu gani? Wanaenda kupigana na roho gani? Pale nzo kwenye kuko probleme ya inchi. Niliambia babiana wenye walikuwa hapa jana, hamkutuma watoto wote wa msika wa dimanche wote hawakufika.
Mimi benye balikuya tulizungumza nao. Saa mie nilitoka Butembo wakanituma Bukavu, ilikuwa ku 2000. Nilifika Lubero na niko mugari na niko na batoto yangu famille, tunahamia Bukavu. Alors tulikuta Lubero kuko vita ya FARDC na wazalendo na bamaimai, baliua bagarso pale Lubero. FARDC. Mnajua wakati tuko tunauana na tuko tunaua hata wazalendo, tungejiuliza si haba ni watoto ya Kongo, lakini bamegeuka maadui ya FARDC juu ya nini? Ni idolatrie. Hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine. Alors tulifika Lubero na wameua bamaimai bagarso ba mingi, kuanja pale kumonima ya Lubero ya zone kale kanjia kwenda kufika kukanjia kakuenda Kasugho, maiti ilikuwa pale donge, vita ilizuka asubuhi na muji, na ile muji yote ya Lubero pale ku biro ya zone kuli ya la maiti donge. FARDC balikuwa balishasikia ya kwamba bamaimai balishatoka Kasugho banataka kuya gombana na bababa yao, na unakuta ni batoto kwa bababa. Sasa mtu anajiuliza hii ni esprit gani? Na kukuta bamama benye banaweza lilia batoto yabo banasema, Mungu sikubali tena mtoto yangu ajiite autodefense kwenda kupigana na baba yake. Tunapiganaka sisi kwa sisi, lakini mnasahau text yenye ilisema kama ufalme inapigana wao kwa wao, nguvu yao inaisha. La Bible dit quand le royaume est divisé, na mnagombana ninyi kwa ninyi, si inaonyesha ya kwamba ufalme yenu inaisha. Hatufanye nini? Na si aona ba mama ba Kongo benye banalia banasema sitakubali mtoto wangu achanjiwe kusudi anakuwa defense. Banaita autodefense. Mais autodefense kwa kugombana. Alors na FARDC sasa banakuya wale watoto nabo kweli sasa banakuya, mimi nakumbuka Butembo wakikuya ambo tena ba maimai balikuya muji yote itakuwa mu masasi asubuhi. Alors unakuta asubuhi na ba FARDC donge ni kupigana, hiko wapi? Hini hitoto hiko wapi? Ile hitoto hiko wapi? Na, unaona ile ni population, watu kuindana, watoto kwa wazazi, wazazi kwa. Alors que Biblia inasema, mnakumbuka kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji? Walisema nini juu ya Yohane Mbatizaji? Anasema huyu mtoto sasa aliambia Zakaria. Eh? Sasa aliambia Zakaria na Elizabeth. Anasema ule mtoto atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumbo ya mama yake, kwa sababu atarudisha watoto kwa wazazi na atageuza mioyo ya watoto warudi kwa wazazi na wazazi warudi kwa watoto. Tutafanyaka ile action Mkongo siku gani ili watoto tutumike? Nilifika Mamboa, wa maimai balishaka kimbiza watu, balishaka toka kule, balikuwa banakazana mpaka miji yote, miji ya Mamboa ilikuwa kilishakajengwa fasi mingi, mezi isha kuwa mapori. Sababu gani? Sababu mtu alikuwa nakuta katika miji wa maimai balishaka kula na mampa, balikuwa banafika muji wanasema wakishamaliza kwanza mambuzi za baba yao na mangombe, sasa wanasema tutakula sasa na makuku, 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 makuku. Wakishamaliza makuku sasa tunakuya kula na hikururu. Miji watu walehama, lakini ni bamaimai wenyewe walikuwa wanakula vitu ya bazazi yao. Ndio maana mimi nataka baambia mujue ya kwamba tuko na kazi kubwa. Ndiyo? Na kazi yetu ni kazi gani? Ni kuona namna gani tunaweza kubadilisha, kuomba Mungu. Tunasema tunaomba idolatri, kuabudu sanamu ikomeshwe. Ndiyo? Kwenye nini? Kwenye Republique du Congo, tangu jamaa kwa jamaa, kizazi kwa kizazi, kila jamaa tunaambia Mungu leo tunasema tunabomola miungu ya asili, tunasimamisha kujenga Mungu wa kweli. Na Butembo na katika makanisa ulikuwa unasikia bakomersa na biko wanasema Ambo hile hitoto tu hikikuya tena omwe. Mimi nasema hitoto, ni hitoto mnaiita hitoto. Sawa? Tena mnasema omwe, mnasema he hitakuya vuruga wale wa askari. Na unakuta vita, lakini wanarudia kupori na watu wamekufa mumushi. Damu na imemwangika. Na wamepia. Lakini utasikia mpaka leo tukingali na bakomersa na watu wenyewe wanasema ba maimai basipopita mbele. Mko na shughuli zote Mungu viko na dawa gani? Habasomake Biblia. Habaseme kwa jina la Yesu tunaenda pigana. Mimi napenda tutengeneze ba vijana wetu sasa waanje kupita na kuenda, tunasema tunaenda pigana kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu, kwa jina. Sasa kubageuza kusudi wote wajue ya kwamba vita ni ya Bwana, vita si ya dawa. Haleluya. Sasa na kuweza wazee wenye wataitika ile ili wajue ya kwamba lazima tufanye vita kwa jina la Bwana. Tutageuza mioyo ya watu namna gani ili watu wakubali ile maombi na neno la Mungu na mafundisho. Eske na nyinyi mnakubali mafundisho au mnatoka hapa na mko mnasema huyo anataka kutuletea habari za bazungu, sie tuko kwa asili yetu? Si mimi nabayua. Mnawaza mimi si bayua? Eh? Somo letu linasema kufanya nini? Mrudie kutema. Kufanya nini? Kuachana na yasili na kufanya nini? Na kujenga Mazabahu ya Bwana kwa ajili ya jamaa. Alors unaweza kuongeza na taifa. Lazima tufanye ile programu tena tuitengeneze mzuri. Niko ninaomba kila kanisa kwenye niko ninafundisha nikute watu wamekuwa mara moja wa kusema tunakamata ile zamu. Tutaomba ili Mungu atusaidie sie wote tubomole miungu na tujenge sasa Mazabahu ya Bwana. Tukiweza ile itakuwa deja point de départ. Hapa mie niko ninajua ya kwamba niko ninapanda mbegu, mbegu ya ufalme, mbegu kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika Kongo, mbegu kwa ajili ya ufalme ndani ya jamaa lako. Mwenye hata kubali kuingia kwa ile madhabahu, kwa ile tungali tunatembea polepole. Si leo ni siku ya tatu, kesho na siku ya tano. Sasa tutasema mimi nasimama, mimi najenga, simama, jenga sasa. Na mimi nawaambia watu wenye biko nguvu kwa kuvakovenga ni bashefu kutimia. Kuambia mzee sawa mie kusema sasa tunatoka kwa asili, unakuta wazee wenye bakingali bashefu kutimia banasema sienzo tunachunga kutime. Sawa, sienzo tunachunga kutime. Alors unakuta wakati wa kutia mfalme wanasema na sienzo tutaweka mfalme kusudi sasa tumpatie nguvu. Bashakulu sawa mie na huyu iko kazi yetu na msewazi ya kwanza baba yangu. Mimi nataka nyie wote mtuombee. Ni juu nilikata manywele zote. Mena zangu ziko sawa zake. Sawa? Sawa? Alors mnifuate. Ninawaomba mtuombee ili sisi wazee tukubali ya kwamba, mnanifuata? Hatutaabudu miungu. Sababu kama mimi nakuwa hivi, baba yangu haiko tena. Yeye alishakufa. Sasa sie nzo tuko bazee kwa siku ya leo. Sasa mnajua mimi niko retraité. Sasa niko na miaka 60 na nafukuzia 70. Na niliambia Mungu anifikishe kwa miaka 100 kwa sababu hii maneno yote niyafundishe mzuri ili watu wajue Mungu mzuri. Alors chenyene na waomba mtuombee. Alors sie nzo tunaanza kuambia vijana tunasema hatutaabudu miungu na bohema.
Hatuko tena kumangunza za hisimba, lakini hapa tunasema damu ya Yesu na jina la Yesu nzo nguvu yetu. Saa mutatuweza sie ba hivi na kuanja kusikia tunaanja sema vya vile, mujue ya kwamba uokovu wa jamana ya Kongo imefika. Na unajua mimi nasimama na huyu, si ajua kama anasadiki vile au hapana. Unajua iko rafiki yangu. Alors
Niko Mkristo sana.
uko Mkristo sana.
Nimeishi katika kanisa tangu nilitokaga kazi ya soda na niliokoka niko kijana wa miaka 28.
Haleluya!
Nilipokea Yesu kama Bwana Mwokozi wangu, niko na 28.
Haleluya!
Na nikaendelea, nikafanya kazi ya Mungu, nikateuliwa kuwa mwinjilisti mkanisa ya Bagira Bukavu.
Haleluya! Haleluya!
Na sasa leo hii ninakuwa mzee, ninakuwa na watoto 10 na baba zangu hapa wote biko hapa.
Asante. Tunashukuru kuona huyu mzee. Huyu mzee anatembea kilometre 2 tangu asubuhi, anakuya tu mkazi yake. Iko cordonnier. Na anatumika kwa juhudi mkubwa sana, na anasema ile kazi yake ya cordonnier imesomesha watoto yake wote. Alafu usitoke hapa bila kumwombea. Ninashukuru wakati amefika hapa.
Na mimi ile nzo mimi naona tufanye.
Baba yangu
Iko wapi? Ah, yetu fa.
da Papa Fani ndio tunaishi naye pale kwake.
Papa Fani.
Ndio alituma ninafika hapa.
Anasema Papa Fani nzo mwenye alituma anafika hapa. Fani, Mungu akubariki. Sawa? Mwache mimi naombea huyu mzee. Mungu, ninaona washifu kutimie wote ndani ya huyu mzee. Ninakuomba kwa ile roho yake ya kupiga magoti mbele ya Yesu, anajua ya kwamba mwenye anastahili kuitwa Mungu ni Yesu. Ninaomba kwa hizi nywele za mweupe, wote ambao wako na miaka yake na nywele za hivi, utupatie neema ya kuwafundisha ili tuwalete wote wanyenyekee chini ya msalaba wa Yesu. Sababu ya ile, ninaomba baraka na neema kwa huyu baba, muwezeshe kuendelea kutangaza wokovu wako kwenye watoto wake na sisi ambao tukingali hai, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Hey.
Asante. Na mgongo tanyoroka.
Munifuate sasa. Munifuate. Tunataka funga somo ya leo. Tunataka funga somo ya leo. Munifuate. Ile chapitre 7, mimi nabasomea maneno mawili, alors ninafunga somo. Sawa? Pale kwenye tuko niacha linete yangu wapi? Iko wapi? Nilienda wapi kwenye niliacha linete? Iko quelque part. Ah. Niko nayo. Okay. Sawa. Ninasoma verset, tulifika kwa verset, ce n'est point parce que car tu es un peuple. Okay, tunasoma verset ya 6. Verset ya 6. Maana wewe ni watu watakatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake mwenyewe zaidi ya mataifa yote walio juu ya uso wa dunia. Bwana hakutia mapendo yake juu yenu wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko mataifa yote. Lakini kwa sababu Bwana anawapenda ninyi na kwa sababu Anataka kutimiza sasa, nzo pale, anataka kutimiza kiapo alichoapia baba zenu. Kwa sababu hii Bwana aliwatoa ninyi kwa mkono wa nguvu na kuwakomboa ninyi katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Mujue basi ya kuwa Bwana Mungu wako yeye ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, anayeshika agano na rehema pamoja nao wanaompenda na kushika amri zake hata vizazi elfu. Haleluya! Na anawalipa wale wanaomchukia mbele ya uso wake ili kuwaharibu, hata kuwa mulegevu kwake yeye anayemchukia, atamulipa kwa uso wake tu. Kwa hivi ushike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Mimi narepete maneno mawili. Mungu anapenda afanye kila mtu anamfanya kuwa wa maagano yake. Donc Dieu veut faire de nous tous le peuple de son alliance. Mungu anataka anatuingiza sasa katika agano ya damu ya Yesu. Anatutosha kwa maagano za kwanza zenye wazazi wetu walikufunga, hata walikupatia jina la Tsongo Mwami Mulemberi mu. Tunapoingia katika relation pamoja na Kristo, tunapoingia katika mapatano pamoja na Kristo, tunaingia katika mapatano mapya. Alors yale mapatano mapya yanavunja, munifuate, yanavunja vunja nguvu za mapatano ya mbele. Alors tunageuka sasa taifa la alliance, la mapatano ya Mungu. Ndio maana wanasema mapatano mapya. Agano jipya ni agano inayoleta makabila yote wageuke kuwa makuhani pamoja na Kristo kwa ajili ya wengine. Alors kila mtu mwenye anaingia katika Kristo Yesu anaingia katika mapatano ya ukuhani. Alors tunageuka makuhani kwa ajili ya, tunageuka makuhani kwa ajili ya jamaa, tunageuka makuhani kwa ajili ya kabila, tunageuka makuhani kwa ajili ya taifa. Alors hapa tuko makuhani, tuko sasa. Mimi napendaka ile wimbo, sasa tuko makuhani, sasa tuko makuhani, sasa tuko makuhani wake Mungu. Imba haleluya, sifu haleluya, Yesu ni Mwokozi na kondo. Mie niko kuhani mwetu na ni saa mimi naombaka, mimi nasema vule buhima bwa kwetu muhangi kule kukilima, yani mimi naibomola na niko huku. Nero banastuka ambo moto ilisha choma buhima. Habashu mimi nanyamaza, mimi najua ni Mungu. Sababu inafaa tunashambulia hii Deuteronome nasema mubomole masharaha za donge mabuhima zabo na nini mubibomole, lakini tukibomola lazima tujenge ingine. Usibomole bila kujenga. Kuko wimbo moja mimi napendaka tuliimba tena pale Kiwe, nitabomoa na kujenga, he, he, nitajenga juu ya Yesu wangu, haleluya. Nitabomola vya wapi? Nitabomola vya asili na kujenga sasa juu ya Yesu. Eske mnakubali pale nzo kwenye tu? Sawa? Alors pale chini mimi nabaambia nzo verse ya mwisho. Anasema nitawaepusha pia na magonjwa mabaya. Alors mimi namaliza juu ya ile magonjwa. Nzo verse yetu ya mwisho, magonjwa mabaya. Ni verse 16, no, 15 na 16. 15, 15. Na Bwana atawaondolea ugonjwa wote, wala hatatia yeyote ya gonjwa mbaya. Frase nasema, napendaka frase.
L'Éternel éloignera de toi toutes maladies et il t'enlèvera, il ne t'enverra plus aucune de ces mauvaises maladies de l'Égypte. Mnataka bambia origine ya magonjwa mabaya. Vehara. Nzo kwenye mimi nataka bambie. Eh? Nzo kwenye tunataka shite. Magonjwa mabaya. Iko ku verset 15. Mabaya ya Misri unazojua juu yako, lakini atazitia juu yao wote wanaomuchukia. Yale magonjwa mabaya. Mimi nawapatia magonjwa zenye hazikukuwaka lakini zilikuya juu ya idolatrie. Ugonjwa ya kwanza ni ukoma, la lèpre. Hata kama leo haviko tena. Ndiyo. Bamisionari wakati balikuja, ile ilikuwa moja ya magonjwa yenye walijengea nyumba, lakini miji, na ilikuwa miji ya matengo. Muhara hakuishi pamoja na watu, waliwatenga. Sawa? Magonjwa ya pili ni diabete. Diabete haikukuwaka tangu zamani, ni magonjwa yalitokana na idolatrie. Sawa? Alors kwa nini inabaki? Ikishaingia katika jamaa, inaingia mu maselule na inageuka kuwa maladie héréditaire. Na unaweza kukuta katika jamaa ilishakuwa jamaa ya kidiabete, inafaa kupatikane wenyewe watasoma neno la Mungu na kusema tunakata ile damu isiendelee kwa kizazi chengine. Alors kama kunakosa watu wa kutamka yale maneno, ugonjwa inageuka héréditaire mfamili, kwa sababu iliingia kwa njia ya damu. Na Mungu anasema nilipiga yale magonjwa kwa makabila ya kuabudu miungu. Mnajua Egypte nzo inji ya kwanza yenye ilikuwa jugée par Dieu. Kuko ma ulcère, donc vidonda vyenye unakuta havina sababu, banakata ngozi banakosa. Alors zile shida ni shida ambazo zinaomba kusimamisha mazabahu mengine. Donc tunajenga tena mazabahu mengine kwa mataifa yetu. Hata kama ukoma imeisha kwa leo kwa njia ya kuiéradiquer par la santé, lakini iliingiaka kwa sababu ya idolatrie. Jamaa yenyewe inaingia katika imani inaweza kupona hata diabete. Wakati tulikuwa na mhubiri mmoja kutoka Tanzania, Benjamin Bukuku, alipofika Birere, kuna watu wenyewe walikuja kwa seminari zenye tulifanya Birere. Alors bibi yake na Fataki iko mmoja kwa wenyewe walisikiaka maneno ya Mungu. Alors wakati Benjamin Bukuku alimaliza kufundisha, akanyanyula mikono na kuomba, diabete ikaisha. Na anashuhudiaka, anasema diabete yangu iliishaka kwa mkutano ya Birere na haniko tena diabétique. Alors utakuta madiabete mingi zinaanja sababu ya masumu, kwa sababu kunakuwa déjà carence ya mahormone fulani fulani ya kingo la mwili. Alors inaleta mara moja madiabete zenye haziko héréditaire, mais zinatokana pia na watu wenye wanatumia vitu vibaya kwa wengine, wakiharibu maorgane interne. Alors inaanjisha madiabete katika mili. Donc ile yote ni maconséquences ya watu wasiomuogopa Mungu. Donc mjue ya kwamba magonjwa yote origine yake ni zambi, kwa sababu katika shamba la Eden hatukukua.
Na njo maana watu wenye waliishi mbele ya Noa walifanya miaka 900 na walifanya miaka 800 na kwa sababu wao waliishi idolâtrie ilikuwa haiyakamata degré ya juu. Sio kama mnanifuata? Mimi nasema wote wenye waliishi mbele ya gharika, Noa, wenye waliishi ba Enoka walifanya miaka 900, 800 na kwa sababu maisha ya kufanya mazambi, idolâtrie ilikuwa haiya kuwa kwa degré yenye tukwako leo. Alors idolâtrie nzo yenye inaacha population inapata magonjwa sawa ma corona yenye wanaita ma épidémie, ni problème ya idolâtrie. Mungu anapenda kuhukumu taifa kwa ajili ya kumkataa Mungu. Ndiyo? Alors mjue ile comme ça. Kesho sasa mimi nawapatia programu jinsi tutatembea. Kesho kila mtu akuje na alishasoma Jérémie chapitre 1 verset 7 mpaka kufika verset 11. Tunajenga madhabahu kesho, tunaanza sasa. Jérémie chapitre 1 verset, unaweza anja ku 4 mpaka kufika verset 11. Na ukuje na ulishasoma Juges Waamuzi chapitre 6 verset 10 à 40. Donc kesho ni kujenga madhabahu. Ninawapatia namna gani tutatembea. Ndiyo? Si mnaona tuko tunaleta watoto hapa. Ndiyo? Hakuna mtu mwenye alienda kwa miungu bila sadaka. Na hakuna madhabahu bila sadaka. Mnifuate mzuri. Mnifuate mzuri. Eh? Hakuna ibada kwa miungu na kwa Mungu bila sadaka. Kila ibada ya Mungu yenye inaelekea Mungu, chanzo chake ni sadaka. Ndio maana tunatembea Mungu na ibada na sadaka vinaendaka pamoja. Alors usilete mtoto banakuya muombea kumazabu, amutuombea watoto wanaenda kumasomo. Hamuoni balisha acha mchefu hapa? Balisha chafua mazabahu ya nani? Kusudi mazabahu ile mchefu itoke, inaomba sacrifice, damu ya Yesu. Ndiyo, lakini na wewe kukuja kutosha mtoto kusudi uende naye, inafaa ufanye sadaka kwa mazabahu kwenye ulipeleka Mungu wako. Haleluya. Kuko watu wenye habasikiake wakati wanasema sadaka na maombi. Hakuna maombi kuombea mtu bila sadaka. Alors unakuta sasa basharlata nzo wenye balishaka kamata ile inakuwa yao, amutaniletie kuku ndio mnawapelekea, anakuchanja, anaingiza miungu, lakini sasa tena umempatia na kuku na anakula vyako tena na amekufunga. Mungu atuhurumie sana. Tunamaliza, ninawasihi msimame tuombe kidogo. Tunaomba maombi yetu ya leo, ndiyo tunasema na roho zetu, eh? Donc ile wimbo ya kusema sema na roho yangu Bwana na pendo kubwa, uniambie wazi, sitakuacha pe. Sasa na unajibu sasa tayari mimi kukusikia Bwana, uni nishwa nami.
Kila mtoto mwenyewe unaona akili yake inaharibika, tumesema kuko bosokulu, hata we uko mtakatifu, wenye wanaacha shida ziko katika jamaa. Sawa? Kila problem yenye umeona iko katika maisha na kizazi chako, usijiulize ulize tena. Baba zetu waliabudu miungu, hata sisi hatuziabudu leo. Mena leo kuko venye nabo viko wanajipeleka na kuko venye viko wanapelekwa. Unakuta mtu anapeleka mtoto yake kumuchanja juu ya ugonjwa. Donc sisi tunapeleka wetu katika ujinga, me kuko venye walitupeleka kwa agano za miungu yao, za maibada yao, na hatuko. Nzo unakuta vitu vinabwama kwako, vinaharibika, vinakuwa namna gani? Tutabomola vile kwa kujenga mazabahu ingine. Donc tutafanya maagano, tutafanya maombi ya maagano. Na ile maombi ya maagano munatayarisha, andika majina ya watu wa jamaa lako kwenye karatasi. Unaandika baba yangu mwenye kingali hai, unaandika badada yangu, bakaka wenyewe wangali wanasema tuende kule. Sasa unawaleta katika Mazabahu ya kanisa, unasema tangu leo na nzo somo ya kesho, ninakataa maagano ambayo wakwetu wangali wanapenda kufanya, mimi ninayakataa leo. Alors ninakuwa kuhani wa jamaa. Alors unapoandika yale majina, ndiyo unapoyaandika, alors utakuja déjà leçon utaisikia mzuri. Nzo maombi yenye Daniel alifanyaka mu chapitre 9, akasema ninaomba ngumbe na baba zetu walitukosea, nzo maana tuko katika utumwa wa miaka 70. Sasa usamehe na makosa ya wenye walishaka kufa, utusamehe kwa yale makosa siye. Hatuseme wale wenye walishaka kufa wanahukumiwa, lakini siye utusamehe ili vyenye walifanyaka visitufuatilie. Alors ile maombi nzo yenye tunaita maombi ya maagano mapya, tukijiconnecte kwa damu ya Yesu. Kusudi sasa damu ya Yesu nzo yenye tunasimamisha kama agano jipya kwa ajili yetu. Tunyanyue mikono basi. Sema Bwana Yesu, asante kwa damu yako ambayo ni ukombozi wetu. Hata wazazi wetu, mababu zetu walitoa sadaka kwa miungu, sisi tuko katika viuno vyao kwa damu. Tunaomba sasa kwa damu ya Yesu ushirikiano wetu na damu za mbaya zikatike kwa ajili ya damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu tunasimamisha agano jipya. Kwa damu ya Yesu, agano ya milele. Tunakubali katika damu ya Yesu kuna uwezo wa kutukomboa, kutuponya, kutufungua na kutufanya mali ya Mungu. Asante Yesu kwa neno lako. Ninakushukuru. Umenibariki. Ninatembea katika agano hili. Amina. Mungu tunakushukuru kwa sababu neno lako ndilo nguvu yetu. Tutatembea katika maagano yako. Tutatembea katika ushirikiano na wewe. Sasa tunaomba ututakase kwa damu ya Yesu. Na vitu vibaya vyote vilivyofanyika mbele sisi bila kujua, alafu tunakuwa mateka, tunakuwa wenye kubeba punition ambazo sisi hatujui kwa nini tunakuwa walevi, watoto wetu walevi, watoto wetu wauaji, wamwangakaji wa damu. Baba, tunaomba ile nguvu za asili zianguke Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tunaamuru sasa neema ya Mungu juu yetu. Asante Mungu kwa sababu unatupenda na ulipenda kutufunza. Ninakushukuru sababu ya wazee ambao ninakuta deja sawa huu baba ambaye anasema mimi nilimjua Mungu mbele. Siwezi kusema ya kwamba wazee wote ni wenye kufuata asili, lakini wale wenye wanakujua wabariki, na sisi tunaongezeka ili tuweze kusimamisha ufalme wako katika jamaa zetu, katika miji yetu na katika mataifa yetu. Kubali maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu atubariki na tukae.
Asante. Basi ninamkaribisha mchungaji kwa matangazo.
Tutakuwa tukifanya matangazo tukitoa sadaka. Ndegea iko pale, tuje mbele kwa sadaka. Tangazo ya kwanza.